Accompanied by party leaders, Deputy President William Ruto visited traders and people of Kimilili at Umatalala Stadium at the Bungoma Economic Forum. Residents were given a chance to address the issues they were facing in order to get assistance.
Production cost ilienda juu sana, bei ya mbolea iko juu, kila kitu kiko juu. Wakulima wanapopeleka huko mazao yao, bei ni duni. Hiyo ndio imemaliza hiyo. So what we are asking your government, your government in waiting, kwamba production cost ukitusaidia iende chini, hiyo ndio remedy peke yake.
Kuna kampuni inaitwa ya Watu Credit imeumiza vijana wetu wa bodaboda hapa Bungoma. Hata ukienda nyumbani, kwa sababu kila siku mtu analipa shilingi 500 kwa siku, na pikipiki unanunua kwa shilingi elfu mia, pikipiki yenyewe inanunua shilingi 100,000 na mtu analipa mpaka shilingi 290,000. Sasa kama sisi watu wa Bungoma County, Bwana Deputy President, ukichukua uongozi tarehe 9, kwa sababu wewe ndio rais wetu kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8, na nataka ulete pesa katika SACCO zetu. SACCO zilianguka, bwana governor. Kuna governor mwenye alikuja kwa hii kiti akakuja akaangusha SACCO zetu. Saa hii hakuna SACCO yenye ina function katika Bungoma County. Na mwingine akakuja akasema akipita kura bodaboda walipi ushuru. Ndio hivi bodaboda wanang'ang'ana na watu wa green katika masoko zetu. Sasa tunaomba Bwana Kenneth Lusaka, speaker wetu ambaye ni gavana wetu wa Bungoma, ukirudi, hata sisi tunataka kwa serikali yako, nataka waziri wa youth and gender akuwe wa bodaboda. Hata sisi bodaboda kuko na watu wamesoma lakini wametufinyilia chini. Hata Bwana Deputy President huko juu, kwa hiyo 30% ya mheshimiwa senator anasema hata sisi tunataka mtu wa bodaboda pia akuwe kwa hiyo serikali yako.
Traders requested for artificial insemination facilities in order to enhance milk production and also milk coolers. Speaking to the residents, the Kenya Kwanza flag bearer promised to attend to these issues in the next government.
As we participate in this very important economic forum here in Bungoma, this is one among the many economic fora that we have done and we shall continue to do so that we can prioritize issues from the grassroots in our bottom-up approach. And these issues are issues about the economy. Mimi ningependa kuambia hivi, hii watu wa Bungoma tumefanya mikutano mingine mitatu kama hii. Tulifanya mkutano wa kwanza, tukakutana tena na viongozi na professionals wenu kule Naivasha, tukarudi hapa Februari. Leo tumekuja hapa kama ndio final meeting ambayo sasa kutokana na mawazo ambayo mmechangia na yale mlikuwa mmechangia pale mbeleni, sasa tutatengeneza charter, tutaweka mkataba kati yetu kama viongozi na kama serikali inayokuja na nyinyi wananchi. Ile mambo mmesema hapa, tunataka serikali ambayo tutaunda pamoja na nyinyi itekeleze haya mambo, na tutarudi hapa baada ya mwaka moja tuulizane maswali.
He also promised to provide bursaries to people living with disabilities and also enroll them in vocational schools to learn necessary skills for them to make a living.
Serikali yetu ya Kenya Kwanza, we are going to change policy on matters to do with stipends going for the vulnerable. Haiwezekani ya kwamba mayatima, walemavu na watu wazee ati wanalipwa baada ya miezi 3 na sisi tunajilipa hata kabla mwezi haijaisha. It is not possible. Sijui kama tunaelewana. Ndio tunasema hivi, serikali yetu ya Kenya Kwanza, kwa wale Wakenya karibu milioni 3 ambao wanalipwa na cash transfer, sisi tunatangaza kama serikali ya Kenya Kwanza kwamba Kabla hatujalipa wafanyikazi who are able bodied, kabla hatujalipa rais, kabla hatujalipa governor, kabla hatujalipa mbunge ama MCA, kwanza tutalipa pesa ya stipend ya walemavu, wale mayatima na wale wazee wetu. They will get their pay, they will get their stipend before we get our salaries. Sijui kama tunaelewana. Mimi niwaulize wangwana wa hapa Bungoma, kati ya rais na gavana na mbunge, ni nani anahitaji msaada? Ni rais, mbunge na gavana, ama ni huyu mtu Nyongesa mwenye anakaa kwa wheelchair? I mean, let us be honest. Si ni Nyongesa ama namna gani? Sasa kama unasema ulipe kwanza naibu wa rais, Nyongesa angojee miezi 3, sio ni unyama? Sio ni unyama? So that is what's going to happen.
Dr. Ruto was accompanied by ANC party leader Musalia Mudavadi, Moses Wetangula of Ford Kenya, Moses Kuria of Chama cha Kazi, National Assembly Speaker Justin Muturi, among many other leaders.
Naibu wa Rais, sisi kama Bungoma ni kukuhakikishia kwamba tumesimama kidete na wewe. Tuko tayari, tunaongoja peke yake siku ya kura tarehe 9 mwezi wa 8, na wewe mwenyewe utajionea Bungoma itakupa nini.
Leo uko hapa wewe kusikiza maoni ya watu wetu. You have obeyed the command of the Bible where Isaiah anasema kwamba njoo tusemezane. Hakuna kitu cha muhimu watu ya Bungoma kama kiongozi kukuja kuketi chini na kusikiza mtu wa chini. That is the leader who is giving hope to the people who are suffering today. And Your Excellency, unajua ya kwamba hivi leo katika taifa hili serikali ya handshake ni serikali ambayo has given up with our factories. Umesikia watu wakilia hapa. Serikali ya handshake ni serikali ambayo inanyanyasa mkulima. Wewe umesikia na masikio yako. Serikali ya handshake ni serikali ambayo imekopa madeni. Hata ukiona watu wetu wakiwa wameshika simu hivi, ni simu ambazo zimejaa madeni. Na wewe mipango ambayo uko nayo, naibu wa rais, pesa ambayo unasema utaleta hapa kuanzia mwezi wa 8, hiyo ndio itamaliza umaskini katika maisha ya watu wetu.
Sijui ni lini His Excellency the President, ambaye ni rafiki yangu, aliona sasa wakati huu ndiye anataka wewe His Excellency umpatie usaidizi. Wakati alikunyang'anya kazi yake akipatia Matiang'i, haukuwa anajua. Sasa ndiye ameelewa saa hii anataka usaidizi wako. Sisi kama wabunge tunamwambia chukua handshake yako ya Raila, mmalizane na yeye huko. Sisi tarehe 9 mwezi wa 8 rais ndio huyu, naenda mbele kutengeneza serikali mpya. Na ukitengeneza serikali, His Excellency, mambo ya handshake sisi hatutaki. Tukiangusha mtu kura akwende Bondo. Kukuleta kwake analeta mkono, hiyo tumekataza na tutakusupport mpaka mwisho.
Your Excellency, nataka niseme nimefurahia sana kuwa kwa hii kikao ya leo. Na ile kitu mimi najua, a wise leader listens. Na zile mashida tumesikiza hapa, there is no way utatuambia utatatua mashida za Wakenya kama hujakaa nao chini, usikize, uwasikize ili ujue zile shida zinawauma. Na kitu ingine nimejua, zile shida wananchi wako nazo, 70% solution ya hizo shida ni wananchi wako nazo. Hii ingine ni yetu ile kama viongozi tuko nao, tunakaa chini tunatatua. Na hiyo, Your Excellency, nakushukuru sana. Na tumezunguka na wewe kaunti mingi, tumeenda Nyeri, tumeenda Nyandarua, na unasikiza wananchi. We ni kiongozi wa Mungu mpole, unasikiza ili ukiingia State House utaweza kutatua zile shida wananchi wako nazo. Na mimi nataka niulize wananchi wa Bungoma, kuna siku watu wa kuzimia wamekaa na nyinyi chini mseme zile shida mko nazo? Wamekuja hapa kuwauliza zile shida mko nazo? Sasa mimi nimesikia watchman ako na shida.
Mama wa soko ako na shida, mtu ya bodaboda ako na shida, mkulima wa mahindi ako na shida, mkulima wa ng'ombe ako na shida. Si ni ule tu mtu hana kichwa mzuri atachagua hao watu, kwa sababu ni kama wanaendeleza ile serikali wako nayo. Si ni ukweli? Kuna mtu ako na akili mzuri atapigia Azimio kura? Nionyeshe kwa mikono wale watapigia William Samoei Ruto.
Mudavadi requested peace among Maragoli and Bukusu communities, adding that nobody should have to crawl down in order to get assistance from the government. He urged Kenyans not to be intimidated by other politicians.
We are part of the government. Na mimi nataka watu wa Bungoma, we should never allow ourselves to go on our knees to be in a government. We should never crawl on our knees to be in a government. We must have our dignity as a community, as a people. And that is why we are working with William Samoei Ruto, because we are not forming government while on our knees. We are forming government holding hands together and walking together with all the pride and dignity. Wale jamaa wengine wa Azimio, tunataka tuwatandike tarehe 9 mwezi wa 8 kupitia kwa ballot. Hatuwezi kukuwa na watu ambao wamefikiri kwamba sisi tumekuwa vibaraka wao, sisi ni watu wa kuchezewa, sisi ni watu ambao wanatufuruta kama ile ng'ombe imewekwa nyororo hapa, unafuruta inatembea tu na wewe. We want to make it very clear. We want to make it very clear that we should never allow anybody to subdue another Kenyan. There are some certain politicians and some people in this country of ours who have made it a habit of sitting on somebody's head and then passing wind while they have sat on your head. We cannot allow that to happen. We must have a nation where everybody is respected. Si namna hiyo?
In his speech, Ruto promised to reduce interest in loans for boda boda operators in order to boost their businesses. This being part of his agenda to encourage, support, and empower farmers and small-scale entrepreneurs.
Na kuna watu saa hizi wanajaribu kuniambia ati oh, William Ruto hajafanya kazi ya naibu wa rais. Mimi nataka niwaulize maswali, wanieleze ni kazi gani ya naibu wa rais ya Kenya ambayo sijatekeleza? Ni amri gani nilipatiwa na rais? Ni jukumu gani nilipatiwa na rais? Ni jukumu gani la kikatiba ambayo sijatimiza kama naibu wa rais? And I want to say here categorically, without fear of any contradiction, that I have discharged every responsibility assigned to me by the Constitution, by the law, and by His Excellency the President. I have discharged every advice required of me by the Constitution, by the law, and by the President. There is nothing outstanding from my side. And I have said, when I am required to give any advice, when I am required to discharge any responsibility, I am ready, because I am Deputy President until the 8th of August this year. When the president decided that he wanted to work with other people, I respected his decision and I respected his way of doing business in our second term. That is the most I could do, is to respect the wishes of the President of Kenya, which I did. Nobody should tell me I made a mistake by accepting that other people can also help the president discharge his responsibility and create his legacy. I should not be blamed when those who were given those responsibilities failed. Nobody should blame me. Those people who failed in the duties they were given by the president should carry their cross. They should not try and blame me.